Hii ni time nyingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Bwana, taarifa ni nyingi sana, lakini sasa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikimhusisha Onyango, Joash Onyango, moja kati ya mabeki ambao walikuwa ni tegemezi sana, licha kwamba baada ya ujio wa Ouattara umemfanya kukaa nje michezo yote. Tumemwona kucheza kwenye mchezo wa Simba Day, lakini pia kucheza kwenye mchezo wa kwanza wa Simba, lakini pia mchezo wa pili, ambapo michezo yote timu yake iliweza kuibuka na ushindi na kujivunia pointi tatu muhimu, magoli matano, hivyo kukaa kwenye msimamo makileleni pale msimamo wa NBC Premier League. Bwana, sasa unaambiwa Onyango yeye, tunafahamu timu imesafiri kuelekea Sudani kwa ajili ya mashindano ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kujitengeneza ama kujiweka sawa kabisa kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Sasa Onyango anaambiwa yeye kasusa na ameamua kubaki Dar. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa juzi baada ya mazoezi ya mwisho kumalizika, beki Joash Onyango aliogomea kwenda safari ya Sudan kwa madai kuwa au ni kesho yake. Baada ya mazoezi kuisha, inaelezwa alimfuata kocha Zoran Maki pamoja na meneja Patrick Rweyemamu, aliwaambia hapendezwi kuwekwa benchi pamoja na baadhi ya stahiki zake za msingi kutopatiwa kama walivyokubaliana katika mkataba mpya. Kabla ya mazungumzo hayo kuisha, Zoran inaelezwa alimuelewa Onyango, ila alimwambia anatakiwa kwenda Sudan, lakini Mkenya huyo aligomea na kudai atabaki Dar es Salaam hadi mambo yake yapatiwe ufumbuzi wenye furaha upande wake. Haya ni maneno ambayo amezungumza Joash Onyango. Na kukaa Onyango nje hii inatokana na kuja kwa beki ambaye inaonekana ameelewana vizuri kabisa na Enoch Inonga Banka, namzungumzia Mohamed Ouattara, miongoni mwa wachezaji ambao pia wamesajiliwa msimu huu mpya na Simba. Nini ambacho kitaendelea? Basi kaa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii tufahamu hatima ya Onyango pale Simba. Talent TV tunahakikisha tunakusogezea habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi tu ni kuhakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.